Kundi nyingi sana. Ilianza band, tulipata New Light Band, after that tukaja kupata Coco Band. Nafikiri kama una kumbukumbu nzuri kipindi hicho, ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa na upinzani sana.
Yeah, nakumbuka, ndio. Ndio.
Hivi wewe na Diki nini kinaendelea kati yenu?
Mimi na Diki? Mimi na Diki tuko poa. Sema hamna mawasiliano yale ya karibu kama kipindi cha nyuma.
Huna namba yake?
Namba yake sina ya.
Kwa nini?
Sasa mimi niseme labda namba ya Dickson nilikuwa sijasave kwenye email. Lakini ilikuwepo kwenye simu, afu simu yenyewe ikapigwa mkono, nilikuwa busy. Na line zikawa zimepotea, alafu kipindi hicho tulikaa tuna kibaridi, ilikuwa tuongei.
Wauni sasa.
Ndio nikaa nimemute tu nikakaushia mpaka hivi sina namba yake.
Diki anamiliki studio sasa hivi.
Ndio.
Umewahi kwenda studio kwake kufanya project yoyote?
Ya pale Midoshi mimi nilifanya kazi na Jack Dozi. Inaitwa Siri.
Okay.
Alafu nilipostigi ile ngoma, mwisho wa siku akaniletea copyright. Nikashindwa kuelewa tatizo nini, alafu ngoma yenyewe nilikuwa nimeunguzisha beat, aliunguza deep nani beat Diki. Akaunguza beat tukaingiza vocal ya Jack Dozi, lakini nilivyoposti nikaja kuleta copyright. Niliona nilishindwa kuelewa ni tatizo, nikaa nime delete ngoma YouTube. Waga ipo YouTube lakini nishafanya pale Midoshi kazi na Jack Dozi ya.
Ukuwahi kumuuliza kwa nini?
Niliwahi kumuulizia Jack Dozi. Akasema sijui, nikasema labda brother yako beat alikopie beat ya msanii fulani. Eti hamna beat yenyewe aliunguza pale unaona, nikasema nilikuwepo. Sasa copyright imekuja vipi?
Au ni yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndo ana hati miliki za beat ndo aliamua
Sasa ndo nilishindwa kuelewa, ikabidi ende hivyo yani, nikaa nimedelete ngoma.
Unaweza ukamtafsiri vipi kwa neno moja tu Diki?
Nikamtafsiri vipi Diki kwa upande gani?
Kwa neno moja tu, yani ukimwona Diki ni mtu hivi, Diki ni mtu aina gani? Unaweza kumjibuje?
Diki mtu aina gani? Diki mtu peace sana, kwanza ongeagi. Waga ni mtu ambaye ana ukimya sana. Ila sema ukimya ule sijui una maana gani, kama ni dharau, kama ndo ukimya kabisa hali yake. Ila mimi nikimuona waga ni mtu peace sana, afu mkimya. Pia naye mkimya hivyo, ndio maana waga tuna share. Tukikutana kipindi kile cha nyuma niseme.
Cha nyuma, but nao hamna mazungumzo.
Sasa, yeah. Yeah, ndo kama hivyo.
Kuna vijana wanafanya sana siku hizi. Hawa unaweza kuwazungumzia vipi labda hawa vijana ambao wanakuja?
Vijana ambapo kwenye sanaa.
Yeah.
Mimi niseme tu wapambane na wao watu ambao wanafikiria sana na waangalie uandishi jinsi gani wako wanabadilika kidogo. Mimi ni kitu ambacho nakiongea kila mara. Sema watu wanaweza kukuelewa uandishi wako ni hapa, jamaa nimba sana afro. Jamaa huyu ni mwimbaji wa zuku. Lakini sasa jaribu kwanza kuwapeleka hata upande wengine, kama utaimba hata gospel poa. Wakuelekee tu umebadilika fresh. Kwa maana akasema kwamba uandishi wao kwanza ubadilike wa kazi, alafu waangalie jinsi gani wako wana change style za kuimba ya.
Oh, kuna kwenye kutokana na hizo style za kuimba, P-Boy ni mtu ambaye ana hadhi ya muziki fulani hivi wa kizamani zamani. It's really kwamba una hadhi hiyo au ni vile tu watu wanakusikia tofauti kwamba wanataka kuchukua muziki wa kizamani weke kisasa?
Amna, mimi niseme labda ni huko kubadilika na kubadilika mimi kila mara. Kama tukisikia dunia wadunge babu imeondoka ambao ukisikia na kaka zamani zamani kama unavyoongelea na bado zinakuja. Ila mimi nafanya nikijisikia niende huku nikipiga afro inaenda. Hata mapiano nikigonga itaenda. Slow hivyo hivyo. Kwa hiyo niseme mimi siegemee upande. Lakini uimbaji wangu sana ni afro. Mimi nafanya tu afro fresh.
Kuna skendo ambayo ilienda sana, nafikiri na hii uliwahi kukutana nayo baada ya kutoa muziki wa dunia kwamba P-Boy amekopi muondoko fulani hivi ambao tuliusikia pia. Hii ilikugusa vipi na ulipokeaje?
Mimi sasa kuhusiana na hilo swala kusema kwamba nimegusa sehemu. Mimi niliongea kweli, niseme kwenye verse yangu au niseme idea ya dunia ilikuja kwenye clip fulani hivi, sijui kama vilipostiwa.
Comedians wale wa Kenya.
Ile melody mimi nilipenda, nikapenda ile idea walikuwa wanaimbia pale. Nafikiri nilikuwa na shobi. Nikasema mimi na idea ya kufanya hichi kitu afu nikakirefusha ukaja kitu kikubwa eti master tufanye. Nikaimba verse yangu akaielewa, tukawa tumeenda hivyo. Ya, siwezi nikasema kwamba sikukopi kwa maana mimi sijui ngoma wanaendelea vipi mbele, lakini pale wanapodai wao ndo kulikuja idea ya ngoma Dunia, nisidanganye ya.
Na kwenye ngoma ya Dunia ni ulisimulia the way ulivyo kutokana na kitu ulichokutana nacho. Hii kwa nini ilikuwa hivi uliamua kuisimulia hiyo story kwenye swala la muziki?
Ya, mimi niseme kwa maana kwenye kipindi kile tukio lilinitokea, SMS zilikuwa nyingi, alafu nyingi mimi sikujibu, nilishindwa. Nikawa labda nikitoa SMS kwa wimbo wangu Utatembea sana, watausikia na watajua kisa kilikuwa ni kipi. Ya, nikaona hamna, isinisumbue kujibu ma SMS 1000 na nifanye track afu ni share, wao watapata ujumbe kwenye ngoma. Nikaa nimefanya style.
Unahisi kila mtu alikuelewa?
Ya, mimi nahisi walinielewa.
Nakubali. Hivi P-Boy ni mtu anapenda kuitwa boss au kaka?
Kaka.
Kaka. Kwa nini sio boss?
Ah, mimi kaka.
Bali kuna vijana wamewasimamia mzee.
Ya, hamna. Hao ni wadogo zangu. Ni wadogo sawa, inawezekana kaniita boss sa heshima zaidi, lakini mimi wasijifeel sana majina kama haya. Kaka fresh P poa.
Okay. Kuna mziki ambao unafanyika sana siku hizi, mziki fulani hivi unaenda haraka haraka na vikelele vingi. P-Boy elewi kufanya singeli bwana.
Mziki gani sasa? Sio singeli.
Ah, sio singeli. Ni mziki huu ambao yani umeibuka tu hapa.
Mziki gani? Kwa mimi mziki ambao umeibuka ambao naupenda ni wakina Berna, wakina Sadi Baba, kama sasikia ngoma kama za Silasili zile. Mimi waka napenda sana zile ngoma, ila lugha sasa kuandika ngoma nzima kwa ile lugha vinanipa challenge.
Kipengele.
Na kipengele, lakini zile melodi nikatembea nazo sema kibembe nikikaze kabisa kibembe.
Ukichora sasa inakuwa yeah.
Ah, mwanangu inakuja shule. Ila miondoko ya hapo na udai sasa sijui unaongelea miondoko gani. Hapa kunapigwa ngoma nyingi, sijui kama ndo babake na mapiano.
Kuna vijana wana rap, vitungulu vile.
Sasa ni style ya nyumbani, sisi tuishazoea kukoroma.
Kwa hiyo hamna namna, inabidi tuishi nayo tu.
Basi tutafanya hivi. Tukipinga sisi tunaonekana ndo tunajua sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda hivyo hivyo. Wakichoka basi wana return kwa.
Kwenye shughuli yako kuna vijana wawili ambao inasadikika kwamba wana beef na haziivi, lakini kwenye shughuli yako ya uzinduzi kuna picha ambao walipiga kwa pamoja wakiwa na wewe. Hii ilikufunza nini? Ilikuja vipi kwenye kichwa chako?
Kwanza mimi niseme pale ilikuwa kama challenge, alafu nilikuwa namwangalia sana Nyago atafaa vipi. Kwa maana nilipomwambia njoo tushike picha, nilimuona ameinuka tu kiroho safi. Follow kama amesimama pale kiroho safi. Kwa mimi nilikuta labda mambo yao sometimes niseme ndo kiki au ndo sema nataka kukuza sanaa upande wao wawili, inawezekana, lakini mimi sijaona beef kati ya wale madogo wawili. Labda iwe private mimi sifahamu. Lakini niliwainua tu kiroho safi na wakaja toka tumeshika picha.
Mara kibao sana ameonekana au Nyago akicheza nyimbo za Follow, lakini hatujui kuona popote Follow akiplay nyimbo ya Nyago. Unahisi inatokana na nini?
Nyago anajua kuishi. Na yule mdogo wangu anajua kuishi, afu anajua kushare love sana na wenzake. So mimi niseme labda kwa hali ile ilibidi nianze kushare kazi zake. Na kuweka hata kwenye status. Kwa maana ningesema nikirudi nyuma nilikuwa namuona labda ni dogo ambaye anajikuta sana. Yaani sijui kama wa bei, nikaona hamna. Subiri mimi nimtext. Alafu nilivyomtext text kwa vitu fulani nilijikuta ni mtu easy sana, yuko peace. Sasa kwa Nyago kutokupa nani Follow kutokuperform ngoma za Nyago, mimi sijui kalizungumzia vipi. Sawa.
Kwamba yeye ndo anakunja sasa.
Huenda hazipendi au amemkunjia mwenzake, lakini Nyago ndo kama tunamuona anakuwa na post anacheza, hata DK aliperform.
Okay.
Kwenye sherehe ya fight aligonga DK, yeah, unaona ndo kama hiyo.
Aliplay sana, alicheza vibaya mno, vibe ilikuwa lenyewe.
Ndio maana nilisema labda ni dogo ambaye anajua kuishi na watu, anashare kazi za wenzake. Mambo kama haya.
Kuna upinzani kati ya wewe na Diki kwa sababu kati ya Diki baada ya kusikia Striker team tulipata Midoshi team. Ikatoka kwenye Coco Band mpaka Midoshi team halafu. Kwa nini hii?
Midoshi team kutoka kwa bendi kuingia Midoshi team. Baadaye sijakuelewa vizuri.
Kwa sababu ukiangalia wasanii ni wale wale. From Coco Band to Midoshi team.
Kwa mimi kumbukumbu hiji kama ni Midoshi ndo alianza. Kama mimi nakumbuka Team Striker, mimi nilianza 2019. Nikafungua Team Striker. Sijui kama Midoshi ilikuwa imetangulia sijui. Ila niseme wewe tuligongana hizo timu. Lakini mimi wazo wangu ilikuwa ni Striker team. Striker team au Wadunge team.
Kwa muda sana.
Nikaona mna tuweke Team Striker. Ina maana kama timu yangu nilosimamia, P-Boy Striker ya.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu Midoshi mimi sijui naweza nikasema walianza wao huo mwaka 2019 au walitukuta kuhusiana na la timu. Ndio sasa nikasema tulichukua kwao, walichukua kwetu sisi.
Okay. Hii hapa ni nafasi yako labda ya kuwazungumzia vijana wako kwa machache.
Ya, mimi vijana wangu nawapenda sana. Na wakubali, sema bado hapo mawindoni watarudisha nyama baadaye. Hapo watazigawa kitaa. Mimi niseme kazi zipo na zitakuja kufanya vizuri. Team Striker ipo na ni vijana ambao wanapambana, ni vijana ambao wanabadilika, ni vijana ambao wana idea nyingi sana. Niseme nawapenda na tunakuja kiutofauti. Yeah.
Nakubali.
Asante.
Shobi ni mtu wa aina gani labda Shobi?
Shobi.
Shobi ni mtu easy sana. Sema ukimchanganya ndo matatizo sasa. Ukimpeleka tofauti ndo mnaona matatizo ya Shobi yako sehemu gani. Lakini mimi ndo naishi naye, najua yuko vipi. Sema hali zile anaweza kazionyesha kila sehemu. Ila Shobi ni mtata ukimchanganya. Yeah.
Ana mwenzie pale naye vipi?
Yopa, nani Sebia? Hamna Sebia mtoto wa Yesu.
Ana ngwengwe nyingi.
Sebia mtoto wa Yesu hamna. Niseme hivyo ni mtu ambaye ni mkimya sana. Yeah.
P-Boy sasa hivi ana mademu wangapi?
Mimi na mke, sina demu.
Una mke. Kwa hiyo masuala ya watoto. Kuna watoto wakali wanakuja siku hizi.
Wapi?
Wapo tu hapa tunawaona.
Hamna wale watoto wazuri ambao mnaona nyie ni watu ambao tulikuwa tunaandaa nao kazi. Na zilifanyika mwaka jana tukawa tumemaliza. Yeah.
Okay.
Lakini stoki nao.
Kuna project ambazo tumekuwa tukiziona mara kwa mara zikifanyika na Spy. Amewahi kufunguka kwamba ana mkataba na Grand Music. Vipi kwa upande wako, una mkataba na director yoyote kwa hapa?
Ya, mimi sina mkataba na director. Ya, sina mkataba na director yoyote. Ila sema Dogo Spy mwenyewe ni director ambaye tunafanya kazi nyingi sana. Ila kwa muda huu niseme bado nafanya hizi issue na Tolo. Ya, kwa maana mimi nataka niwe nabadilika badilika kama hivyo. Ila kama atanikunjia kunionea nyongo basi Spy itakuwa sio poa. Lakini angalia tu nibadilishe project zije na muonekano tofauti. Yeah.
Okay. Una kipi labda cha kuambia wanaokutazama muda huu?
Ya, mimi sema mashabiki zangu wanaotazama TV yangu pendwa, nawapenda sana. Nawapenda sana, tuzidi kufuatilia TV za nyumbani kwa maana ndo zinaleta taarifa za wasanii hapa hapa nyumbani kwenu. So nawapenda na tuzidi kusubscribe, kushare, kulike TV yetu hii hapa, sorry.
KASACO.
KASACO TV. Tafuteni channel ya P-Boy Striker, tafuteni channel ya nani ya Team Striker, mzidi kusubscribe na kushare link. Nawapenda sana, ni mwanenu P-Boy Striker. Show love.
Nakubali.
Yeah.
Ulifanya EP mzee wangu?
Ndio.
Hivi kirefu cha EP ni nini?
Ami EP ilikuwa ni album.
Ya, ilikuwa album.
Ilikuwa ni album.
But mdogo wako alifanya EP.
Yeah.
Kirefu cha EP ni nini?
Kifupi cha EP?
Kirefu chake.
Kirefu chake. EP ni kirefu chake Mungu wangu. Extended playlist au inakuwa inaandikwa vipi? Mwangu mimi kama inanitoka hivi.
Nakubali.
Kama naifuata kwa mbali.
Inaitwa extended playlist.
Kweli. Fresh.
Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa na wewe kuanzia muda ule pale mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Official Roykan _255, naamini umeenjoy kwa sababu tumepiga mastori kibao sana na P-Boy Striker. Amefunguka ya kwake alionayo kutokana na machache ambao tumemuuliza na tulitaka kujua. Bro, mimi nikuombe tena kwamba tukikuhitaji tena naomba utokee kama hivi.
Asante Somba.
Asante pia kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Tukutane next time.
One love.
Cha, asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku inayoitwa leo. Tulikuwa na P-Boy leo. Who is next? Stick around. Something is coming soon.
Ciao.